D44 D41 Comfort 1 D BNKRC K Town. Without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Niko na nani hapa?
P relax C plus.
Wow, my left side.
Official P boy.
Salke Mr. Man.
Wow, unajua nyote mlikuwa participant kwa Secret of Future Challenge ambayo ilifanyika hapa, ambao washindi walikuwa ni watatu, Lume Boy, Kibu and who is that? Yeah, tutakumbuka pole pole. So vipi nyinyi mbona mkafeli, kuliendaje?
Ah, kwanza unafaa ujue kitu kimoja bro, katika competition lazima kukue mshindi, hiyo ni lazima. So hamwezi mka expect competition mko watu 11 alafu nyote mkue washindi. Ah, hapana. Inabidi mmoja akuwe mshindi, baada ya kuwa washindi na wengine tujaribu tu kupush.
Nikiza wengine.
Yeah, nafikiri ni hivyo. Yeah.
So, wow, this side labda uko kwa sababu yako nyingine.
Nafikiri hiyo ndio sababu.
Mimi siwezi kuwa mbali sana na mjumbe wa jana, ila kitu ambacho naweza nikakiongea, watu wanatakiwa kuelewa, si kila mtu ambaye yuko hapo ndo anataka hiyo award. Kuna wengine maybe huwezi kujua ni ma-CID wanatumwa hapo ili kufanya kitu iwe ngumu. Kwa hiyo ndo hivyo sasa. Wengi hapo wanakuwa napinzana na watu, wanaona kitu ni hard, wana work hard. Kuna watu ambao wako hapo ni special tu kwa ajili ya kusababisha wengine wainuke. Kwa hiyo ndo hivyo.
So unaweza kuwa mmoja wao.
Nitakosaje na mimi ni professor bro?
Oh, so ulikuwa kuja kufanya competition kwa hadi ile wengine wafaulu.
Huwezi kujua kama analipwa pesa na mwenyewe competition ili mimi ni, yani watu wa compare na mimi ili wa work hard wainuke. Unajua mission ya hiyo kitu ni watu kuinuka bro. Kwa hiyo ndo hivyo.
So wewe upande wako ni unfair gani ambayo uliona kwenye competition?
Mimi naweza kusema kuna baadhi ya vijana ambao wali work hard lakini hawakupata tuzo. Ni kwamba vijana wana boost kiasi kwamba inapoteza hata mood ya wale wenye kujituma kwa nguvu zao, yani kuingia tena kwenye mashindano next time. Ya kama Kiriku Vibe bro ali work hard lakini hakuwa kwenye hiyo list ya watu watatu ambao walichukua tuzo. Lakini unakuja kujikuta mtu Instagram ako na watu 100 lakini comment ziko nyingi zaidi ya hiyo 100.
Kushinda followers.
Sasa hiyo ni nini kweli? Hata wewe fikiria kwa vitu zingine, si hadi umuombe Mungu akusaidie, wewe mwenyewe tu unatumia maybe ukuwe na C minor ama E, lakini ukiwa na C plus yenye kuenea ni rahisi sana kuelewa kitu kama hicho.
So ndio maana wewe ni C plus.
Yeah.
So upande wako side huko unasemaje kuhusu competition? Wewe unaona ina afya gani ambayo ilifanyika?
Mimi sijafuatilia kitu nyingi sana. Maana nilikuwa busy sana njoo sina neno hapo kabisa.
Wow. So wewe uliamua tu ni kuparticipate na matokeo yote kutoka ndo hayo, unakubaliana nayo. So Mr. Official P Boy, nafikiri kuwa this competition ndio competition ya kwanza ulikuwa down sana. So sababu ilikuwa ni ipi sana?
Ya, kama alivyosema Mr. Professor Relax hapa, si ati kwamba kila mtu ambaye ana join katika mashindano anahitaji hela, hapana. Ukiangalia kwanza mashindano ambayo tukisema tuyaweke vizuri, mashindano ambayo yanakuja kuinua wale vijana ambao ndo wameanza. So niko pande wangu kama niliparticipate kwa kiasi kikubwa sana, ni kwamba ni venye tu tunakuja to support, ni kusupport, si ati kusema ati we need a award, hapana. Let me say like 5K. 5K ni pesa kidogo sana ambayo hata siwezi nikaiangaikia sana. Hata ukiangalia kuanzia time walianza kutoa hizo manani, walianza kupost hizo vitu huko kwenye online, hata kuna hadi mimi sijaiona video yangu mimi mwenyewe tu, sijaiona video yangu, hata like ya video yangu sikuwahi kuweka. So labda nataka kusema ni kwamba we are here to support other people na pia waandaaji wa hii competition mimi nawapongeza sana kwa sababu mimi kama huyu jamaa simjui, hata nilikuwa simjui kama Tibkana ambaye alikuwa ni namba 3, by then nilikuwa simjui. Chu ambaye alikuwa ni pia namba 3 nilikuwa simjui, lakini kupitia mashindano tumejuana, na kupitia mashindano wengi wamemjua na wengi wanajua sasa kuna msanii anaitwa Chu, kuna msanii anaitwa Tibkan. So hicho ni kitu kizuri ambacho mimi kwa upande wangu na appreciate sana, kwa sababu mara kwa mara tunakuza zile talent ambazo zilikuwa ziko ambazo tulikuwa tuzijui, by then tunaanza kuzijua. Hiyo ni kitu ambacho mimi na appreciate kwa upande wangu. Mimi siku compete hata juu ya pesa nini, hapana, hapana. Hii pesa ni kidogo sana ambayo hata mimi hata KGT bro siwezi compete. Na ndio kuna pesa but I can't compete KGT, lakini hapa We are here to support, bro. Yeah.
So kwa upande wako ni mabadiliko gani ambayo ungehitaji yafanyike ama vitu gani viongezwe kwenye hii competition?
Mabadiliko ambayo ningependa mimi yafanyike kwa upande wangu ni kwamba pesa tunatumia zinaisha. Ukiuliza msanii, tuseme msanii ambaye alichukua mara ya kwanza ambaye alikuwa ni Young Future, ukimuuliza ile pesa alitumia nini, utasikia labda alienda akaonga, alienda akafanya nini. So pesa, ukipea mtu pesa, better upee mtu award. Akuwe na award yake akiwa anaangalianga, "Hey, kitu nilipatanga kwa Secret of Future." Na inaleta heshima sana. At least hata mtu ukiwa umeshika award hivi unasema niko na award, bro, kitu inaleta heshima sana. So mimi ningeomba uongozi, kama kutakuwa uwezekano next time akisema kwa season 3, wajaribu pia kuongeza pesa, wajaribu kuongeza pesa na pia kukuwe na award hapo. Katuzo mtu ashike tena, mimi nimepata tuzo, na pia haya mazingira kwa tunakuja kuchukulia pesa kulaga hivi, sio vizuri. At least hata mngekuwa mnatupeleka pahali pazuri huko tunakaa, yaani inakuwa kitu ya maana. Lakini tukiwa tunafanya hivi itakuwa inaonekana bado tuko chini chini, lakini tunataka kitu ya upgrade ikuwe juu. Natamani one day one time hii competition ikwange ikiongeleka ni competition kubwa. Kwa sababu ukiangalia wana invest sana majamaa, na ni vizuri, na wako na moyo pia wa kufanya, wa kuinvest katika mambo. Kakuma ni watu wachache sana ambao wanafanya kazi kama hizi. Ni watu wachache sana. So mimi na appreciate na ningeomba next time wajaribu kufanya hivyo, ya kuwe tuzo tu, hata mazingira tukiwa hii siku ya kupeana mado, tuko hata sehemu pazuri. Hapa hapa tuko kulaga hapa, si unaona?
So upande wa profesa, watuambia kitu gani ambacho kingeongezwa ama kingepunguzwa kwenye competition?
Yeah, mimi siko mbali na P-Boy, ni kwamba award ni muhimu, bro. Award zikikua, mi nina imani hata na wasanii ambao mlikuwa hamtegemei watakuja compete. Kwa nini? Anajua ni kitu mojawapo hapa Kakuma, mimi nasema Java Boy Simba ndo msanii mkubwa hapa Kakuma. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Ngoja kwanza.
Subiri wewe.
Just wait, bro, just wait. Let me ask you, ukubwa aje, bro?
It's okay. It's okay. Tunaenda kwa boli. Sasa hivi tunasema Messi ndo player wa dunia, sawa sawa? Sababu eko na Ballon d'Or nyingi. Na hapa Kakuma, ingia nyumba ya kila msanii, Java Boy atakuonyesha tuzo yake. Iwe ni mashindano ya ujinga, iwe ni ya nini, lakini eko na trophy yenye eko nayo ndani mwake. Anafanyaga hata eko kitandani hivi anaiangalia, ni ya music. Kwa hiyo ni msanii mkubwa hapa kambi zaidi ya wale wote ambao tunawajua. Ukisema kwa kuweza kuimba, kujua kuimba, hiyo inakuwa mambo mengine, lakini mimi wakiita msanii ambaye ashaga shinda award, Young Future si alishinda Secret of Future first season, hatoenda, bro.
Na ile pesa akaenda akaongana.
Akaonga wanawake.
Eh, alienda akaonga wanawake, ile pesa yote ikaisha.
So sure.
Eh, mimi bro, yule kijana ni malaya sana. Young Future ni malaya sana. Niko sure ile pesa alienda kuonga. Young Future alionga, bro. No. Uongozi ukae chini ulete award. Niko sure hata huyu jamaa mwenye mnapea pesa leo, na hiyo pesa hataifanyia kitu. At least hata mngempea Kirikou. Niko sure Kirikou hata angeingia studio arekodi ngoma zake mbili tatu, zenye atakuwa anakumbukia kwamba oh, nilikuanga kwenye competition na nikapata. Pia niombe tu uongozi wa Secret of Future, kama wana utu kabisa, wajaribu kumwangalia Kirikou kwa namna moja ama nyingine. Kama kutakuwa uwezekano, wajaribu hata kumuibia position hata number 4. At least wamfute machozi, kwa sababu kijana alipambana sana. Mimi niko sure Kirikou alipambana sana. Kirikou niko sure ilifika hatua link. Imagine ilifika hatua Kirikou anaambia hadi wewe mwenye unashindana na yeye, "Bro, weka comment na like hapo." Anachukua ile link atuma hadi kwa group ya msikiti. "Mashehe, mnipigie kura." Bro, alipambana sana. So ningeomba uongozi pia umwangalie kwa jicho lingine, uangalie venye wanaweza wakamsaidia hata vile. Huyu dogo hakuboost. Serious kabisa, dogo hakuboost. Lakini hiki jamaa Kilome, bro, ali tena mimi naona ama jamaa ana boost na akili sana. Pia uongozi uko unaangalia hiki kitu. Wakuwa wanakuwa makini sana, ama kama atakuwa wako busy, waweke mtu ambaye atakuwa anafuatilia hizo vitu kwa makini sana. Watagundua usenge mwingi ambao unapitika kwenye competition. Kwa sababu sona kama alivyomfanyia Peace Boy. Peace Boy aliumia. Bro, mimi nashangaa Peace Boy ana complain, sijui nini, alikuwa anategemea yeye ndo, lakini akamjua mapema sana. Akasema hiki kikora hiki. Peace Boy aliumia sana, akasema kikora hiki. Lakini pia Lome aliboost, but alitumia nini?
Akili.
Akili. Hata tulikuwa naye hapa akashuhudia aliboost. So kama kuna uwezekano uongozi, kama mjampea hiyo pesa, Mwangalie mtamnyang'anya hiyo pesa, mpe mwenye alikuwa ana deserve.
So kwa upande wa Professor, kwenye Big Three ambao ulipita, ungewapangaje from number 1 to number 3?
Kwa wao ambao walipita, jinsi walipangwa, mimi siwezi nikapangua, lakini tungesema kwa watu wote ambao waliparticipate kwa hii kitu, Kirikou ningempatia number 1. Yeah.
So labda sasa ungepanga list yako from now, utoe na Kirikou si umeweka number 1, so number 2, number 3 ungewekaje?
Sasa mimi hapo kitu ambacho nitakifanya, naangalia laiti ingekuwa ni vya kwangu, singempa mtu tuzo sababu ya, I mean comments. Lakini ningempa, ningeangalia ushairi na uimbaji. Ile vocal, sauti yake nzuri, anapangilia maneno aje. Kwa hiyo kuna jamaa fulani hivi nilisikiaga hadi nyimbo yake Bad Stick, sijui Bad Stick, Young Bad, ni msanii wa Mbula. Aliimba nyimbo ilikuwa laini kabisa, ilikuwa sawa.
Alikuwa kwenye hiyo competition?
Kabisa. Nyimbo ilikuwa sawa. Tunaenda kwa nani? Kirikou. Aliimba vizuri. Kwa hiyo hao ndo baadhi ya watu ambao kidogo ningeangalia, huyu alifanya vizuri, nampatia award. Lakini jinsi ilikuwa comment, wakaboost wajanja. Wakaboost wakachukua. Hapo mimi siwezi nikapangua, lakini na uhakika Chupachu alichukua namba 3, hiyo ni halali yake. Hakuboost. Lakini kwa hao wengine, bro,
Huna comment.
Ni Mungu tu.
So neno moja kwa wasanii wenzako ambao nyinyi mko group moja ambao hamkupata award yoyote.
Na neno kuwashauri tu wasikate tamaa bro. Hizi competition ya competition haijaisha bro. Competition bado ni kubwa sana. So wasikate tamaa. Wasione like, oh, Official Boy amekosa, hata sisi hata tukienda tutakosa, hapana. Wenyewe wasikate tamaa na nawaambia tu wapambane. Mziki ndio safari tunaanza. You know bro, we are here to promote Kakuma music to the world. Mimi napenda sana nikiona mtu ana promote mambo na mziki. Mimi napenda sana. Na napenda sana, nafurahia sana nikiona vijana wanajitokeza kufanya mziki kwa sababu tutatimiza lengo letu ambalo tuko nalo. Bro, Kakuma music to the world bro. In the next 5 years bro, hii kitu mtaniambia.
Mbali.
Mtaniambia. Msave hizi record, mzisave, mziweke tu sehemu. Inshallah bro, God willing, kitu itakuwa sawa.
So last hapo neno moja kwa wasanii wa mwisho.
Jamaa hana neno, Au jamaa hana neno.
Mbona ujuaje?
Sina neno.
Msanii anakaa kinyonge. Bro,
Ilikuwa sure, ilikuwa sure kweli.
Let me advise the guy, let me advise. Bro, msanii hufai kukaa kinyonge hivi. So ni kama umepata msiba bro. Ni kama hujafurahia wengine.
Labda mood ya leo haipo, yeah.
Sio mood. Unajua kwa Kifaransa kuna kitu wanaita complexe d'infériorité. Yaani inamaanisha kuwa ni kibaridi cha watu wazito ambao uko nao. Huwezi kujua kama anatuogopa.
Oh.
Huwezi kujua.
Nakubali.
Huwezi kujua kama anatuogopa. For the first time nakaa kiti kimoja na Official na Professor. Huwezi kujua.
Ngoja, ana neno, neno, sorry.
Unajua mtu kukaa kimya sio anaogopa watu.
Yeah, ndivyo, ndivyo.
If I say I don't understand Kiswahili, what do you say?
Bro, wewe ni Mzigua, unajua Kiswahili, usituambie hujui Kiswahili bro, wewe ni Mzigua.
Amekaa miaka hapa atakusaidia.
Ulishasikia mnaimba Kiswahili kweli? Mimi sijui Kiswahili.
Nini ambacho unachoongea ni nini?
Sijui sasa.
But unajua hii competition, hata niseme tu kweli, kulikuwa waimbaji na macomedian. Huyu jamaa wangu ni comedian. Huyu jamaa wangu ni comedian. All in all bro, I really appreciate. Fanya mziki bro. Nitakufuatilia nisikie hiyo Kiingereza yako. Iko sawa.
Nakubali sana. Thank you for your time bro.
Asante sana.
Kubali sana, kubali sana.
Bro, Mnafaa mlipe hii simu.
Mwingereza, Mwingereza.
Simu yangu imevunjika bro. Ongea na uongozi walipe simu.
Ah, usijali, usijali.
Screen imepasuka.
Yeah, I'm your host D44 D4 and Comfort 1 D Ben KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one-on-one interview. Nyuma kamera niko na Jenson. See you next.